Natuma pesa wewe unalisha mwanaume humu ndani. Inakuwaje?
Babe, I'm sorry kama nimekosea.
Hebu beba hiyo nguo juu kidogo, wasiseme ana nguo
Gani?
Nimesema like niliona ni venye huko nakuja, so nika decide wacha tu nini na mtu mmoja, lakini sikuwa namaanisha bish. Ilikuwa like tunashoot tu nini video za TikTok, but leo.
leo. Aha.
Alafu in the process tu I don't know, like sijui what happened.
Baby. Hii sio mwanaume.
Mimi nimesema naweza explain.
Aha.
Upi kama raundi kwanza kwa hii nyumba.
Imekuwaje kwani?
Abu hiki tuone.
Ngoja, ako na some lame excuses. Ah, bro. Bro, alikuwa na kanyaga ona.
Kusema kweli unanipima akili.
Aki babe, si hivyo vile unafikiria babe.
Inaonekana. Inaonekana unanipima akili.
Si hivyo.
Nikuulize. Tangia kuja humu kuna mwanaume anakaa huko ndani?
Hakuna mtu anakaa hapa ndani.
Hadi kuna ID.
Mm.
Ana kitambulisho?
Leta, leta.
Okay.
Mbafu zake huyu.
Ai.
Una kimemkuta. Yaani mwanaume ha? Evans
Mm.
kichwa chake.
We.
Huyu unasema hakuna mwanaume humu ndani. Hii ni ya mwanamke
Hakuna babe, hakuna
We.
hii.
mtu ndani.
Hii ni ya mwanamke.
We.
Hii ni ya mwanamke.
We kazi yako.
Ha?
We.
Ni ya mwanamke.
Sio mwanamke babe, lakini si nimesema naweza explain.
Kwa kipindi nimekuwa nikikutumia hela unalisha mwanaume.
Mpaka ID imepatikana, ladies and gentlemen. Ndio hii ID. Eh?
Kipindi na kutumia pesa unalisha mwanaume humu ndani.
Sivyo vile unafikiria babe.
Hii imetoka wapi tena hii?
Naweza explain.
Imetoka wapi?
Hata babe unajua tuko na wewe for those 4 years.
Kwa hivyo kwa kuwa niko mbali unachukua advantage ya kuleta mwanaume humu ndani.
Mimi sijachukulia advantage babe.
Imekuwaje?
Si nimesema sivyo vile unafikiria.
Imekuwaje? Mwanaume mwenyewe yumo huko.
Kijana mwenyewe ajui 24, 25 years, eh?
Ako wapi?
Amezaliwa lini? 19?
94 huyu.
Si wasichana kama hawa sijui nini una
94. Jamaa ako hapa ndani kwa nyumba kwanza labda.
Anaweza kuwa hapa.
yuachemka kuchemka.
Ngoja tuangalie.
Hebu tuangalie.
Najua utamkuta. Najua utamkuta. Na wewe penye umejificha wewe.
Hebu tuangalie.
Kama humo humu ndani humo lazima leo kinakukuta.
Cheki, can you confess like jamaa ako hapa ndani before mambo yaharibike?
Huwezi ukawa eti natuma hela zangu unalishwa.
Eh?
Huwezi ukawa eti natuma pesa wewe ndio unalishwa humo.
All right.
Wapi? Kuja. Naomba unionyeshe tafadhali kwenye hapo.
Mimi sijui mahali hapo.
Kuna mtu humu ndani?
Leo tunaingia mpaka kwa choo.
Sasa hujui mahali hapa hadi.
Unasema hakuna.
Hakuna mtu.
Okay, njoo. Njoo tu.
Director, sijui kama hapo unaona kila kitu.
Yupo.
Hapa hakuna mtu bro. Usiseme tuliona mtu tukalenga.
Yule mwenyewe.
Director, for the sake of the fans, hakuna mtu hapa.
Unasema hakuna mtu huko ndani.
Hakuna mtu babe. Si nimesema hakuna mtu.
Hii inaenda wapi na?
Ah, hebu ngoja.
Kwani kuna ngoja
Kwani nyumba iko na milango ngapi?
Milango ipo mingi. Njoo hapa.
kiko wapi?
Njoo hapa.
Hapa mtu kupotea ni rahisi.
Njoo hapa.
So unaingilia hapo?
Gidi, kuja na key. Ngoja, ngoja, ngoja. Funga, funga mlango hii.
Hebu
Funga hii mlango kwanza.
ingia huku. Hebu.
Sijui imekuwaje?
Wow.
Sijui imekuwaje mimi sijui
So hii ni ya
Hii ni ya bedroom, hiyo ni ya sitting.
imekuwaje. Ah, sijui imekuwaje.
okay.
Tuangalie.
Njoo mpenzi wangu. Njoo. Unaniambia kwa hakuna mwanaume, si ndio?
Jamaa kuna guts za kumuita mpenzi na bado ameona red flags hapa.
Hapa nimefunga hapa, watu wanatoka hapa.
Kuna masimu kadhaa.
Eh?
Kwani nyumba ni ya kubet?
Ha?
Simu ni kadhaa hapa. Hizi mbili ni za nani?
Kwani mko wangapi huko wewe? Njoo hapa. Mko.
Babe, unajua mimi napenda kunini vitu za TikTok.
Eh?
So like napenda
Eh?
TikTok unafanya simu ngapi huko? Hii ni nani?
Eh?
So unajua ni yangu zote.
Zote hizi zako hizi.
Wa.
Wauza simu siku hizi?
Siuzi lakini ni zangu.
Wa, ladies and gentlemen, naambia mambo ni magumu hapa.
Naona siku hizi. Naona siku hizi kama umenizoea kweli. Yaani kwa kipindi kifupi hicho nimeenda umechukulia kipande hiki. Ndio? Ya kuweka mwanaume humu ndani.
Si unajua nakupenda.
Hebu.
Ngoja.
Unanipenda.
Nakupenda.
Kumaanisha kama unanipenda na naona ni kama kuna mwanaume humu ndani.
Hii lazima tuangalie. Bro, na hii nyumba it's a very beautiful house. Director, sijui kama unaonyesha vile hii nyumba ni mzuri.
Nyumba ipo sawa.
So, bro, kuna nyumba mzuri lakini
Unasema kwa hakuna mtu.
Hakuna.
Hakuna mtu.
tuangalieni chini ya nini?
Nikusaidie kutafuta na mwanajua.
Alisema atajieleza.
Hakuna jinsi utaniambia huko hakuna mtu, nikiangalia hivi ni vipodomu humo ndani pia zipo, alafu unaniambia humo hakuna mtu. Nakuaje?
Can you give us some time ajieleze vile ambavyo alikuwa amesema kwamba atajieleza.
Ha? Kuja.
Tuko hapa kumsikiza.
Kuja. Imekuwaje?
Kuja, kuja mkae hapa tafadhali.
Karibia.
We, ndo hii CD bado iko hapa na imetumika.
Imekuwaje? Lakini wewe mahali ulipo wewe ujue kama labda kuna mwanaume humu ndani, siku ya leo unakipata. Sawa?
Gidi, njoo kae hapa bana.
Siku ya leo siwezi nikawa tunatuma pesa za kulisha
Unaweza pigwa makombora hapa tu bure.
Hii character development bwana.
mwanaume humu ndani.
Eh?
Natuma pesa wewe unalisha mwanaume humu ndani. Inakuwaje?
Si babe, I'm sorry kama nimekosea. Mbona unanijudge vibaya?
Unasema sorry tena?
Mbona unanijudge?
Unasema sorry tena?
Mbona unijudge vibaya?
Kukujaji vibaya hivi ni vikodomo huku. Nikiangalia humu ndani nimeona pia. Nikikuuliza kama kuna mwanaume humu ndani unasema hakuna.
Nimesema hakuna babe. Na unajua vizuri sana nakupenda.
Umetumia nani hizi? Umetumia na nani hizi?
So kama hakuna hizi
Ajieleze tujue hizi.
Umetumia na nani?
zime happen aje? Na bado hapa naona kuna wengine bado hawajafunguliwa.
Njoo hapa. Kuja hapa.
Eh.
Wako na mambo mingi, wapo na mambo mingi. Imekuwaje?
Ya, huyu jamaa pia kuna dry spell.
Mapenzi, mapenzi.
Naona bado anaona masidi hapa na bado anamkalia.
Inakuwaje?
Apiga mtu mbaya.
Sema imekuwaje?
Like babes, unajua ulienda like for 4 years, like
Lakini hao watu wanapendana.
Anapenda.
nikaona ni kama ukuji, so me I decided like
Hebu tumpe time tusikie.
Funga kwa hizi vitu.
wacha tu nitafute mtu for one night stand juu niliona ni kama ukuji.
Niko mbali. Nisaidie kushika hiyo simu tusikie sauti vizuri.
Alafu so kwa kukaa kipindi cha miaka 4 peke yake ndio ukaamua kuweka mtu huku ndani.
Mi sijaweka mtu babe, unajua vizuri sana siwezi weka mtu.
Zimetoka wapi hizi? Zimejileta huko.
Riziki, naomba nikuulize swali, sio? Umesema kwamba alikuwa nje for 4 years. Unajua labda ungeweza kuvumilia hiyo miaka yote. Unajua wewe ni mwanamke, labda uko na hisia ya mwanaume. Inakuwaje? Unasema hakuna mtu kwa hii nyumba na
Na wakati tu evidence iko hapa.
tuko na condom hapa na imetumika.
Evidence ipo tayari, evidence ipo.
Inakuwaje?
Kuna kipindi nimekuuliza kama nikutumie hela wewe mwenyewe uje huko, ukanambia upo sawa. Kumaanisha ulikuwa upo sawa kwa sababu ulikuwa umeweka mtu humu ndani. Hivyo ndio ina maana.
Na
Mi sijaweka mtu babe, na unajua vizuri sana siwezi weka mtu.
Si nimekuuliza kama nikutumie hela uje huko? Ukaniambiaje? Uko sawa ukiwa huko. Kumaanishaje?
bro, nikuulize kitu. Communication yako na yeye usiku sana sana inakuanga aje?
Huwa mnaongea na video call ama
Video call.
Communication yangu na yeye usiku unaweza pata like tunaongea kitu saa moja, saa moja hivi. Like nikijaribu kumchat saa 3 nimwambie babe nataka nikuone kabla nilale, ama saa 4 ama saa 4 ama saa 5.
Kwa video call yani.
Ananiambia mpenzi wangu nahisi usingizi. Ina maana gani hiyo? Tayari inaonekana mwanaume huo wakati
Na wakati mwingine ukimvideo call like some other times huwa anakubali.
some other times kuna nyakati zingine
Tuseme kwa mfano ni saa 3 ya asubuhi, saa 4 hivi, saa 6, saa 10 ya jioni, ukivideo call anachukuanga call.
Nikimvideo call hiyo masaa like naweza nikamchati nimwambie mpenzi wangu nataka nikuone. So hiyo masaa kwa sababu saa zingine unapata pia nakuwa niko kazi. So like nikianza video calling huko kunakuwa vikamera, so kunakuwa kuna shida. So like ni ile tu tunaweza tu tukachat. Namwambia mpenzi wangu acha nikuone lini, nikuone usiku.
Lakini usiku anakataa sana.
Usiku anaipinga kabisa hiyo.
Na kila siku wanga anakuanga na excuse gani?
Sababu tukie hiyo mwanzo.
Sababu lazima leo akikwambia hii, kesho atakwambia hii.
Nakwambia Mose, unapata excuse ni ya usingizi. Saa zingine eti sijui ndo tunaweka maji. Nikamuuliza mpenzi wangu, nilikuambia utafute nyumba ambao hamna shida ya maji. Hivyo nimekuwa nikituma hela za kwangu. Unafikiri wewe mimi ni mjinga?
Madam, nikuulize, hii nyumba mnalipa pesa ngapi?
Hii nyumba ni 15K per month.
15,000?
Yeah.
15,000,
This is a one bedroom. Tuliambiwa two bedroom huko ndo 20,000.
20, 20,000.
Hii ni one bedroom. It makes sense.
Oh.
All right, bro. Umekuwa ukituma hela ngapi kwa mwezi labda ya chakula hivi? Sema 60,000.
Nimekuwa nikituma 60,000 juu ni mpenzi wangu, na wakati mwingine unapata mtu kama uno. Lazima saa zingine anataka pia, ukiangalia ni mtu pia anapenda mambo na urembo urembo. So Na saa zingine lazima pia nimtumie pesa ya kujibarizi kama mtu tu, sababu nisipomtumia hii hela anaweza labda akaanza mambo zake za kujitafutia pesa.
Hey, Katari kumbe wako na pesa bana. Ni kweli unajua wanawake.
So nikasema badala ya sasa aanze kuingia kwenye mishemishe zingine, acha nimtumie pesa. I'll be sending her 60,000 per month.
Ya upkeep.
What?
Ya kumtunza pia.
Ya kumtunza, alipe nyumba ya kwake pale na yeye mwenyewe ajikalishe kama mwanamke.
Sawa, wacha story mingi. Tuelezee sasa Riziki.
Imekuwaje?
Kwanza kuna jina kama la sistangu eh? Kumbe unataka kuharibu hilo jina tena.
Unajua tu tumefika hapa tena nasikia Riziki nashindwa, ala, itakuwa aje tena?
Itakuwa surprise bwana ni sistangu, hadi mimi nitetemeka. Hebu tuelezee sasa tujue mambo yatakuwaje.
Imekuwaje?
Like, mwacha tu niseme ukweli, like
Umesema you can explain.
Fungua tu roho, fungua tu roho.
Sema ukweli sababu tutakosana.
Kwanza it seems like bro, hebu beba hiyo nguo juu kidogo.
Huu ni
Wasiseme ana nguo.
Gani?
Ana nguo.
Ukiangalia huyu mtu ni uchi huyu.
Wacha tu,
Ana nguo.
Ni uchi, acha tusije tukaonyeshana uchi kwa kamera.
wacha tu.
Ni mpenzi wangu.
Ama tuache kwanza bro, mpatane kimapenzi, unajua kuna dry spell mazi.
Ni mpenzi wangu nampenda.
Ama pia ulikuwa na kamtu.
Ama pia huko.
Ndio labda mkikosana mkosane baadaye.
Like mi nimesema nitaongea ukweli, like nitasema tu ukweli.
Na fungua roho basi.
Aha.
Juu sasa like alikaa for those 4 years.
Nasikia? Hataki story ya kupatana kwa mapenzi. Ni kama ametumika leo.
Labda kuna mtu ametoka sasa hivi. Endelea.
Eleweka.
Like niliona ni kama hakuji, so mi nikadecide like wacha ni na mtu mwingine. Lakini sikuwa namaanisha like si ati juu sikupendi. I guess unanielewa.
Una maana gani wewe? Kabamka. Una maana gani?
Usimpige bro, usimpige, usimpige.
Usimpige mwanamke uanga apigwi. So wacha atuelezee.
Anamaanisha nini hivyo kwa kusema?
Acha tuelezee.
Unajua hajamaliza hiyo story. Hebu acha atuelezee.
Bro, calm down. Nataka ukae.
Kaa tu chini kwanza. Kaa tu chini.
Mshikilie tu vile ulikuwa umemshika.
Unamaanishaje wewe? Njoo hapa.
Kaa tu pale ulikuwa umekaa tu.
Njoo hapa.
Ndio at least unajua tunaweza kuwa tunasema ako na makosa.
Uongee mambo zako wewe nipate eti umeweka mwanaume humu ndani tunakosana.
Kumbe
Mi sijaweka mwanaume, si nimekwambia vizuri.
Aha, ongea.
Nimesema like niliona ni venye huko nakuja, so nikadecide wacha tu ni na mtu mmoja, lakini sikuwa namaanisha babes. Unajua nakupenda.
Kuenda vipi yani? Kwenda kutembea ama vipi yani?
Unamaanishaje?
Unajua hadi mimi sijaelewa hapo kidogo.
Tuko tunaenda kutembea, like nilimwalika tu because he's just a friend. Nikamwalika, nikamwambia akuje like to watch, to shoot my TikTok
Bestie, bestie.
Oh, bestie.
videos.
Bestie,
Yeah.
Ndo zimezaa hizi.
bestie.
Ah.
Bestie, bestie. Sasa hizi ndio TikTok mlikuwa mna shoot.
So, director walikuwa na shoot na
Ndo umezaa hizi.
Bestie.
bestie, best friend.
Bestie, bestie chumbwi.
Walikuwa na shoot video za TikTok. Then what happened?
Kweli hivi wewe una akili zako timamu ama ukoje? Upo na akili zako?
Babe, mbona una shout? Si mtu anaongea pole pole.
Bro, bro, acha kusimama bro tafadhali.
Pole pole. Nionyeshe.
Tulia tu chini bro, tulia, tulia tu chini.
Wewe inakuwaje kaka natuma pesa ya kwangu inalisha mwanaume humu ndani?
Tulia tu, tulia tu chini. Unajua alikuwa ameanza kutuelezea what happened. Ni sasa wacha tumuulize maswali.
Ndo hivi unapata vitu kama hizi kwenye nyumba yangu hiyo.
Tulia. Ilikuwa mambo na TikTok, ehe. Then kuli happen aje?
TikTok inazaa hizi.
Wacha akaribie tu hapo, wacha akaribie, wacha ukaribie tu hapo.
Riziki, naomba ukae pale.
Njoo hapa. Kuja hapa. Ameogopa au?
Mapenzi. Ah, tu.
Njoo hapa.
Aha.
Simama nasema.
Kaa tu pale ulikuwa umekaa, si ulikuwa umemkalia?
Oye.
Upumbavu ndo hivyo unafanya hivyo. Sema.
Si nimesema wacha kushout.
Okay, ongea.
Tupata maneno wamejaa huko nje mbaya.
Then what happened?
Tulikuwa like tunashoot tu nini video za TikTok, but leo.
Leo. Aha.
Alafu in the process tu I don't know, like sijui what happened.
So niulize swali. Kama mlikuwa mnakuja kushoot video za TikTok au kama jamaa mwenyewe unataka kusema alikuja mpaka na CD?
Mm.
Sababu kama ilikuwa nini video.
Nikuulize, kuna vile ambavyo umesema jielewi kitu ambacho ilifanyika. So sasa hivi vile ambavyo unajisikia mwenyewe, kuna vile mambo yamechemka, yaani kuna vile umeingiwa ama uko fiti tu?
Mi niko sawa, like
Nauliza, kuna vile ambavyo unajihisi kwenye mwili yako kama kuna mtu amefanya mapenzi na wewe?
Like tulishoot videos, tukanini, tuka have a drink, but after that sikujua like what happened. Yeah.
Uko na nguo zako?
Kiss what happened? Is it? Umeiona bado ndani humo? Umeiona? Umeona kilichotokea? Unasema eti hukujielewa. Hii imekuwa club niulize.
Mi sijasema ni club.
Imekuwaje sasa unalete hadi marafiki zako humu ndani mnalewa huko eti kwa jina mnashoot TikTok? Ni yule mshenzi nimekuwa nikiona ukiposti kwenye TikTok yako.
Ala.
Ndio huyo.
Kumbe amekuwa akimweka TikTok.
Nimekuwa nikiona watu tofauti tofauti pale, lakini kuna mshenzi mmoja hapo nimekuwa nikiona akiposti karibu kila siku naye hapo.
Ile ID umeona hiyo ID anakaa huyo?
Hajaangalia jamaa.
Haujaangalia?
Sijaona vizuri.
Alishika akiwa na mawazo.
Aya, na after umemuuliza alikwambia aje?
So Riziki, in short, unataka kuweka ya kwamba umewekewa kadraga hapo hukujielewa, sio?
Ananiambia tu ni marafiki.
Yeah.
Hivyo unajaribu kusema. So umefanya mapenzi na mtu mwingine. Ni kama umefanya ngono. Sasa hiyo ni ngono, hata si mapenzi. Umefanya ngono na mtu mwingine.
Hiyo sio mapenzi.
Si ndio? Umefanya ngono na mtu mwingine.
Umegeuka msherati.
Director, naomba ukaribie.
Ina maana? Umegeuka msherati ina maana?
Umefanya ngono na mwanaume mwingine.
Sijasema hivyo. Yeah.
Yaani ukalala naye vizuri.
Ukalala na mwanaume humu ndani na
Willingly ama ilikuwa
Ukatumia CD.
ulijua vizuri kwa juma ambalo linakuja mimi mwenyewe naja. Ha?
so ilikuwa willingly ama imehappen aje?
Ehe.
Sababu huwezi niambia kaa huko una
Ni dry spell imekusaliti ama ni wewe umejisaliti? Kulienda aje best friend aka?
Aya, umesema ulikuwa unajua jamaa anakuja next week. Si ilikuwa tu si sahi imebakia tu masiku.
Ni wiki moja peke yake.
Si mnajua hata nyinyi kunakuwa na temptation.
Temptation unamaanisha nini wewe?
Anyway, sitaki to waste time. Riziki, wewe ni muongo. Tuliambiwa hapo chini na Gateman ya kwamba umekaa na jamaa hapa for 2 months na ni boyfriend.
Soja. Hiyo miezi 2 umekuwa
Alafu unaniona mshenzi kabisa hivyo kama sina akili zangu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Umekaa na kijana huku miezi miwili.
Ai.
Okay. Na umesema hakuna mtu humu ndani. Nguo za nani hizo? Ameziacha huko? Ameenda kazini.
Siseme tu ukweli. Nani uko na nani hapo kwa nyumba?
Ameenda kazini ama? Uko na yeye humu ndani bado?
Yupo hapo kwa nyumba?
Ina maana kuna mtu humu ndani?
Amekataa hakuna mtu.
Amka tuone. Sielewi.
Mpe tu time ajielezee before mambo yaharibike.
Before ikue
Ah.
Inaniuma kaka, inaniuma kaka, maanake nimekuwa nikituma pesa mimi.
naelewa. Naelewa bro.
Yaani zangu nang'ang'ana niking'ang'ania mtu. Sababu ni mtu ambaye nilimpenda na kabisa nampenda.
Bro, Tamba B naomba ukae kidogo.
Tulia tu kwanza kidogo. Tulia tu kidogo.
Riziki. Kuna mtu kwa hii nyumba ama hakuna?
Unafikiria nini?
Hakuna mtu. Umesema hakuna mtu.
Unasema hakuna mtu.
Kwa nini anafikiria?
Haya.
Kwa nini akili yake ina roho?
So leo umefanya mapenzi na mtu mwingine leo, umefanya ngono na mtu mwingine leo ama jana ukasahau hizi vitu?
Vitu ni za lini hizi?
Unaona huyu msichana venye anafikiria vitu.
Vitu ni za lini hizi?
Tuambie tu, fungua roho tuambie ukweli.
Aya, viatu zenye ziko huko nje ni za nani? Kaa hakuna mwanaume.
Haya, tutafika hapo. Hebu tuambie ukweli. Unaishi na mwanaume kwa hii nyumba ama unakaa peke yako?
Uko na mwanaume humu ndani unauliza.
Nakaa peke yangu.
Unakaa peke yako.
Na uko peke yako sasa hivi.
Mwanaume ambaye umekaa naye kwa miezi 2 nani?
Nani ambaye umekuwa ukionekana naye mkizurura zurura huko, mnaingia mnatoka, mnaingia mnatoka.
Tunakuuliza vizuri, hataki kusema.
Da.
Mkienda kununua sapa, wanaenda pamoja.
Ndio huo, alafu nasikia eti wanatoka wanashikana mikono.
Wawili.
Ah.
Ha? Hauna aibu kweli wewe? Una shida? Kwa jinsi nitakupiga wewe ndio utanielewa.
Bro, bro.
Sawa? Kwa jinsi nitakupiga ndio utanielewa.
Usimpige. Usipige, usimpige.
Una ushenzi kweli wewe.
Tulia, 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 tulia bro.
Usimpige.
Imekuwaje?
Kwa hii maisha bro, usiwahi chapa mwanamke. Hata ni heri utoke uende upigane na wanaume huko nje.
Basi aongee, aongee.
Sawa, wacha
Eh?
Nataka aongee.
afungue roho. Madam, kuja tu Riziki, kuja tu nini ueleze story.
Njoo hapo uongee. Ukiongea kweli mimi nakusamea.
Kaa tu chini, kaa tu chini bro.
Lakini ukijifanya eti bubububu hapo tutakosana kiasi ya ujue wewe.
Wah, bro.
Imekuwaje?
Hey, kuna mwanaume kwa hii nyumba? Ajieleze.
Riziki, nataka
Director, hebu focus na huyu mwanamke.
Sema tu kweli. Wenye ana nini?
Mbona macho yake yanaogopa, macho yake yanakaa maongo.
Alafu unaona venye ana load ukimuuliza swali.
Focus naye peke yake atujibu.
Kuna mwanaume kwa hii nyumba?
Kuna mwanaume kwa hii nyumba? Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa mwanaume kwa hii nyumba.
Ah, hizi CD zinafanya nini hapa kama hakuna mwanaume?
ni za lini hizi?
Director, mambo yamechemka.
Ni za lini hizi? Ha?
Jamaa ashampiga shoti mbili.
Nakuuliza, hizi ni za lini?
Shoti mbili fresh. Eh?
Unajua hata tumesahau bagi ya huyu jamaa huko kwa nini chini.
Wasemaje wewe? Ni za lini hizi?
Eh?
Tumesahau bagi yake huko chini huyu.
Oh.
Lakini
Kweli
Kuna ukweli nataka useme?
hiyo story ya Soja kusema
Acha tu niseme
Bro.
anakuanga na yeye, I think ndio inanichanganya.
ukweli.
Eh.
Like, acha tu niseme ukweli.
Uh-huh.
Nimekuwa na this guy is my best friend. Like tu tumekuwa na yeye. Yeah.
So like mmekuwa mkifanya ngono ama ni leo siku ya kwanza?
Like tu mmekuwa tu na yeye.
Leo tu ndio siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Bana, sema tu ukweli. Unajua ukweli, wacha nikwambie, unaona ukiongea ukweli, kuna venye inaweza kusaidia kuliko kuanza kutupeleka hivi.
Si
hivi wewe
Ni siku ya
nimesema
nikuulize,
kwanza.
ukweli, nimesema ukweli.
umekaa na mtu humu ndani kwa kipindi cha miezi 2.
So mmekaa naye for 2 months. Na huyo jamaa ama anakuja akienda?
For 2 months.
Anakujanga tu akienda.
Yeye anafanya kazi, ana provide chakula hapo kwa nyumba.
Yeah.
Eh, wewe ndo unamlisha.
Wewe ndio unamlisha.
Yeah.
We?
So kazi yake ni kukuja tu kukula mali.
Pole pole bro.
Kazi yake ni kutuanga anatoka. Si ndio? Ina maana anatuanga anatoka.
Alikufanya nini?
Hivyo ndio ina maana.
Lakini babes, unajua nakupenda, like si unajua tu nakupenda.
Hivyo unamaanisha unanipenda?
Yeah.
Unanipenda kweli? Njoo hapa. Karibia hapa.
Guys, mimi sijui mambo yatakuwaje.
Kuja.
Bro, Gidi, unaweza kuangalia kwa free?
Hivi nasema uje.
Tufanye hivi bro. Nataka tuzunguke kwa hii nyumba mzima. Kuna mahali ambapo mlisahau kuangalia.
Wapi?
Inaitwa wardrobe. Hatukuangalia hapo.
Atu ni venye tunakuwa tudogo.
Ni kidogo lakini It's nice, unajua tuangalie.
Lakini hii nyumba ni kubwa.
Tumeharakisha kuangalia, hatujaangalia nini.
So madam umekataa kata kata, hakuna mwanaume kwa hii nyumba.
Tuangalie kwanza wardrobe, tujue mambo yatakuwaje.
Inaniuma sana.
Hapo umeangalia.
Inaniuma sana nikiona vitu zingine.
Hebu angalia kwenda juu, nyumba imejengwa kwa mfano ambao ni
Hebu angalia huko juu, anaweza kuwa
Vitu zingine kama hizi nikiziona kweli inanisema. Manake siwezi nikaelewa songee.
hakuna mwanaume kwa kitanda, kuko na trouser ya mwanaume na kuna
hakuna mwanaume.
Naona hadi ameacha hadi kitambulisho, anaenda kazi bila kitambulisho.
vest na kuna simu ya mwanaume iko hapa aje.
Na simu iko hapo.
Na kuna simu ya, hebu tuende bedroom.
Ameenda
Kwa nini vitu zingine
Hebu tuende.
bila simu, ameenda bila trouser.
mnatumianga siasa?
Eh? Ama